Ah ah.
Nimeshtuka, nilikuwa sijaelewa.
Ah ah.
Nikasema Mungu atusamee.
We, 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 my beautiful people, hatari jamani, kupendwa raha. Ah, jamani, mimi naona wivu. Well, hello my beautiful people, welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel yangu, please usisahau kusubscribe, kulike and comment. Kwanza vipenzi vyangu, mmeona wapendanao na mabusu eh? Ai jamani, hey. Wanafanya waliokuwa hawana wapenzi jamani wajisikia vibaya, sio kwa mabusu hayo. Siku mbili tatu tu basi washamisiana. Well, hapo bwana walikutana studio. Tunajua Diamond Platnumz alikuwa zake na mishe zake South, na yeye pia Zuchu alikuwa South huko, lakini alikuwa na mishe zake, akawahi kurudi akafanya mambo yake mengine, akaenda Dodoma akapiga show ya maana and well, akarudi zake da. Pia Diamond Platnumz alipomaliza mishe zake huko SA, na yeye akarudi zake nyumbani, and finally mtu na mume wake wakakutana, na walivyokutana jamani, ai mi siongei, mnaona wenye hapo kinachoendelea, maana mpaka nachapia
Sasa niombe, wewe Dimples unashuti nini?
mahaba ndi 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 mpaka Ommy Dimpoz mnamsikia anasema huyu karogo huyu. Eti Diamond karoga jamani, hata kama kamroga ndio mpenzi wake. Wacha wapendane mpaka watu waone wivu. Jamani, kupendwa raha ai. Sasa kabla sijamaliza maneno, sijaongea sana, hebu kwanza tuangalie wapendanao walivyomisiana. Jamani wivu tunasikia sie jamani. Hebu kwanza waangalieni hapa.
Ah ah.
Nimeshtuka, nilikuwa sijaelewa.
Ah ah.
Nikasema Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Vipi? Sasa niombe, wewe Dimples unashuti nini?
Jamani, Zuchu yuko juu juu na iko kimwili kivyokuwa kipota hapo basi. Ah, jamani. Woo.
Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Jamani, watu na wapenzi wao, watu na wachumba wao. Sorry, watu na waume zao. Ai, wana uchumba huo vipi? Tushatoka kwenye uchumba, tushausahau, sasa hivi tuko kwenye ndoa, mtu na mume wake halali yake. Waacheni wafanye wanachotaka kufanya jamani. Haya, well, ukiachia mbali Diamond Platnumz na Zuchu, pia tunamuona hapo kuna Billnass na Nandy na wenyewe wako hapo ya wamekuja studio hapo kurekebisha mambo yao sawa. Kuna kina nani, Ommy Dimpoz, huyu Baba Levo ya na wenyewe pia walikuwepo, lakini ukiachia kote, mimi nimependa tu hapa Zuchu and Diamond, makumbato yao, malavidavi yao ndo mimi art. Yani nilivyoona tu kwanza nimeshtuka, maana nimejisikia raha sana. Sasa wale michepuko vidudu mtu sijui wanajisikiaje. Maana sisi tulikuwa hatuna wapenzi tunajisikia hivi bwana. Sasa imagine wale michepuko ile ya Diamond Platnumz ile ma ex jamani, sio utakuwa unaumia, sio kwa mahaba haya. Haya, mtazameni hapa na Nandy alikuwa anaongea zake na Zuchu mwenyewe, sio watu walikuwa wanaongea ombea ombea gani hapa wenyewe. Haya, wasikilizeni.
Leo ni wakaba penati.
Watu mpaka penati.
Eh?
Fanya kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Kazi jamani, mpaka penati.
Eh?
Tusirekodi.
Ah.
Simumpigie producer.
Ala, kumbe mama ndiye alikuwa hivi. Yeah, Nandy na Zuchu ya wameenda studio kwa waume zao. Simu hazipokelewi kwa wameamua ni pale pale waone kinachoendelea nini jamani, wivu hatari. Watu na wivu wao mjini jamani, wamewafuata waume zao waone wanachokifanya nini, kinachowachelewesha kurudi nyumbani na kinachowafanya wasipokee simu kitu gani. Wanawabana waume zao, hawataki kuachia yani. Wanabana mpaka penati, hatari. Haya jamani, oleweni na muoe, mujionee mambo hayo yanavyokuwa.
Ila masiara mbali, mi nimeipenda sana hii video jamani, yani imenikosha moyo wangu. Yani nimeamka zangu tu nakutana na kitu kizuri mtandaoni, basi moyo wangu umefanya umetulia. Na uhakika kama wewe ni fan wa Zuchu basi utafurahia sana hii video. Ila sasa wale ma haters ndio utasikia oh, sijui hiki kimekwenda lakini jamani I'm so happy. Hebu angalieni tena kwa sababu
Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa. Nikasema Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Sasa niombea, wewe ndipo unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Wenye wivu wao wameanza hapo hapo studio, na wenye macho yao kina Ommy Dimpoz na S2Kizzy wameanza na midomo yao hapo hapo mibaya. Mara karogwa, mara si nimejua kambeba nani. Anyways, wana just make jokes and it's kind of funny. Ila jamani, tulieni nyumbani wake, tulieni jamani. Mwanaume kama anataka kuchepuka anachepuka tu hata kama yuko wapi. Vipenzi vyangu, kabla tumalizie video, hebu niwekee chini hapo kwenye comment uniambie umejisikia raha kiasi gani kuonana na hii video hapa ya Diamond na Zuchu kupeana makisi mahaba ndindindi. Yani kabebwa juu juu mtoto wa kike, yani yuko juu anaelea hivi na mwili wake ulivyokuwa mdogo mdogo, basi raha tu, mbona ananyanyuliwa tu. Maana najua wewe ni fans wa Zuchu, mtakuwa tu mmefurahia kuona hii video. Na ukiona mtu hajafurahi, yani ukiona unaona unachukia, unakunja uso, basi ujue wewe ni hater. Tena wewe hater mkubwa sana. Ila najua watu wengi wapo wanaompenda Zuchu. Well guys, niambeni hapo chini kwenye comment umeionaje hii video, umeipenda kiasi gani? Na kama ulikuwa huja subscribe, this is your time for you to subscribe kwenye hii channel yangu. Nataka hapa malizie na hivi vipande vizuri cha mabusu mabusu na kina Nandy na Billnass. Yani hatari.
Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Nilikuwa sijaelewa. Nikasema Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Sasa niombea, wewe ndipo unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Leo ni wakaba penati.
Watu mpaka penati.
Fanya kazi. Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Kazi mpaka penati.
Tusirekodi.
Simu mpigie producer.
Ah.